Mimi naitwa Hassan Bakari Kidugaro, ni mtu wa Mto wa Mbu, Kigongoni, Rosirwa.
Umekuja hapa saa ngapi na nini ambacho kimekuleta hapa?
Mimi bwana, nilikuwa Mto wa Mbu nikapata taarifa kwamba mkuu wa mkoa anataka kusikiliza kero za wananchi, na mimi hapo nikafurahi sana na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekuja mkombozi wetu wa kutukomboa ili tumehangaika. Mimi kwanza nataka kutoa kero yangu kuhusu shamba langu ambayo nilipata mwaka 1980 wakati mimi ni mzee ambao waandilishi wa kijiji cha Ujamaa mwaka 1970 mafuriko ya Mto wa Mbu. Baada ya shamba hilo tulikuwa na shamba letu, jeshi likaja chukua, tukapewa mashamba mengine. Basi tukawa tunalima mashamba wakati wa mavuno, wakati mvua zikinyesha basi tunalima, wakati mvua hamna tunaacha yale maeneo. Hatukupata upungufu wa aina yoyote, lakini baada ya vijiji kugawanywa, Rosirwa na kijiji cha Barabarani, hapo ikatokea mzogomano wa kuchukua maeneo ya watu.
Ardhi yako sasa ikaenda wapi? Nani akaichukua?
Ni bwana mmoja kamati ya ardhi anajiita ni kamati ya ardhi, anaitwa Hamisi, yani Mweta Hamisi, ambaye ndiye yeye alikuwa kiongozi wa kugawa maeneo ya watu katika Rosirwa. Lakini baada nikafuatilia kwamba kwa nini eneo langu limegawanywa, nikaanza nikaenda kijiji changu cha Barabarani ambacho kilionipa miaka hiyo ya 80, wakasema mbona mashamba ni ya kwenu? Basi mtendaji wa kijiji cha Barabarani akaandika barua ya kumuuliza mtendaji wa kijiji cha Rosirwa. Kijiji cha Rosirwa akamwambia, bwana, hakuna ugawaji wowote uliofanyika, kwa hiyo wananchi waendelee na maeneo yao. Lakini nashangaa baada ya hapo bado wameng'ang'ania tu, nikienda ofisini wanapiga tarehe. Ukipigwa tarehe leo napigwa mwezi mzima.
Na huyo bwana ambaye alichukua bado yupo na ndiye ambaye anafanya shughuli kwenye hiyo ardhi yako.
Huyo bwana mpaka yupo, mimi nipewa haki yangu, lakini bado tena baada ya Magufuli kuja kutoa watendaji wote kwenda Dar es Salaam waje waondoe kero za watu wa mashamba. Basi yeye kero ya kwanza alitoa ni ya kwangu mimi Hassan Bakari Kidugaro, nikapewa haki yangu. Lakini cha kushangaa naona tena amekuja baraza hili la hapa la wilaya hii hapa Arusha, nikaitwa tena nikaambiwa mimi ni mvamizi, kwa nini umevamia shamba la watu? Nikaambia mimi sijavamia, mbona mimi na hati yangu niliyopewa na mtendaji wa kata kwamba huyu bwana hana eneo, ila huyu ni mvamizi, anapora mashamba ya watu kinyume cha sheria, anatumia madaraka yake kupitia kwamba yeye ni bwana ardhi ambaye amepewa nafasi hiyo.
Niambie kidogo kuhusu matarajio yako kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kile ambacho anakifanya leo na hotuba ambayo umeisikia pia kutoka kwake. Mategemeo yako, matarajio yako ni yapi? Kwa dakika chache tu.
Mategemeo yangu mimi kwa mkuu wa mkoa amenitegemea kwa sababu mimi haki ni yangu na karatasi ninazo. Manake hapa baraza la hapa wamenipiga hukumu na Ramscott naye wametoa hukumu kwamba nimeshindwa. Kwa hiyo sehemu zote mbili nimekosa haki yangu. Kwa hiyo mkuu wa mkoa naomba anisaidie.